Timu yetu ilikuwa Esadede. Tumecheza na wachezaji 6 wa under 20.
Sita.
Wa under 20. Ile front ile, wale washambuliaji wote wale ni vijana wa under 20. Kwa hiyo kufungwa mabao 4, yani timu ya under 20 kufungwa mabao 4 na wachezaji ambao ni pro.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unajivunia.
Mimi naweza nikasema kwetu sisi ni sifa na imetuonyesha wazi kwamba tuna timu nzuri na tutakwenda kufanikiwa pindi ambapo tutakutana na watu ambao tumewazidi level. Yaani unajua kuna timu sisi tumezizidi level, timu nyingi tu. Kwa hiyo sisi level yetu na Simba zilikuwa kama zinafanana, lakini wao wametuzidi uzoefu, wametuzidi wana wachezaji wengi ambao ni professional. So tunachukua hilo, tunakwenda kujipanga upya kwa ajili ya michezo ambayo inafuata.
Mukwala bwana ametoa gundu mbele ya Fountain Gate leo. Vipi, unamzungumzia vipi? Ameonekana kuwa mwiba mkali kwenu.
Kwa bahati mbaya nilimuona tu akiwa anakwenda kuruka sarakasi. Unajua nilikuwa nimesinzia wakati anafunga goli. Kwa hiyo hata sijui alifunga kwenye mazingira gani. Nilishangaa tu watu wanashangilia huku, kelele za mashabiki ni nyingi. Kwa hiyo hata sijui ilikuwa kuwaje. Kwa hiyo kuzungumzia kiukweli sikuona. Na sikuona. Alafu mara mwisho nilimuona akiwa anatolewa. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo sikuona kile ambacho kikubwa ambacho amekifanya zaidi akiwa anashangilia tu lile goli alilofunga.
Shida ilikuwa nini wa wachezaji sita, baadhi ya wachezaji wenu kukosekana katika mchezo wa leo?
Issue ni leseni. Lazima watu wafahamu hilo. Timu ambayo ya Fountain iliyocheza leo ni kama kikosi B. Ni kama wachezaji wengi ambao wanajaribu kuingia kwenye ligi kama ambavyo nimezungumza. Wachezaji wengi ndio wamecheza mechi yao ya kwanza leo ya kiushindani. Wachezaji wengi ndio kwanza wamefanya debut ya professional league ama professional match. Kwa hiyo vibali ndivyo ambavyo vimepelekea kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo wewe uliona Dede timu yetu kwenye Tanzanite Day, sio wale wachezaji ambao walicheza siku ile na Gor Mahia, na hawa ambao wamecheza leo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hopeful mechi inayofuata na Namungo watakuwa wamerejea na tutafanya vizuri zaidi.
Ndio walikuwa wanasema bwana, nafasi yako umekalia kutikavu, kwa maana Arsenal Buchuti anatajwa kuja kuchukua nafasi yako, msemaji wa Vitalo kutoka Burundi.
Ndio nani? Sijapata hizo habari, lakini sijui ni mzungumzi ni umesema ni?
Arsenal Buchuti, msemaji wa
Nikajua mzee Arsene Wenger. Kiukweli sina taarifa hiyo. Mimi kama bosi wa idara yangu sikuambiwa kama kuna mtu anakuja. Kwa kama akija nitasema bana yupo amekuja, anakuja kufanya shughuli fulani, lakini kwa sasa hivi ni ngumu kumzungumzia mtu ambaye sina taarifa naye.
Huku tunatoka Isa, kati ya Young Africans na Simba, ipi timu ambayo wewe ulikuwa unaihofia zaidi? Kwa sababu hizi ndio timu kubwa, ndio kipimo cha ligi kuu soka Tanzania bara.
Of course Dede, ukiwa unacheza na timu ambazo ni kubwa kama Simba na Yanga lazima ujiandae zaidi. Sio hofu, unajiandaa zaidi kwa sababu unacheza na timu ambazo ndio zinatengeneza taswira ya mpira wetu. Ni timu ambazo zimefanya investment kubwa, timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri. Kwa lazima ujiandae vizuri zaidi na uwe bora zaidi ili uweze kupishana nao. Kwa hiyo siwezi
Ipi unafanya maandalizi zaidi extra?
inategemea sasa. Hapa tulifanya maandalizi na Simba.
Quality kama hii ukikutana labda na kina Maxi Mpia Nzengeli, wakina Pacome Aziz Ki, unaweza kuwazuia kweli na unachezesha wachezaji wa under 20?
Sasa unajua bahati mbaya kwa Yanga watakuja kipindi ambacho sisi tumekamilika. Bahati mbaya zaidi wanakuja Tanzanite kwa raha babati shekhe.
Mama yangu.
Dede, uzuri mbuzi yupo hapa. Mimi nataka nimwambie hivi. Kwa nini timu kama Fountain Gate mnachelewa kupata leseni? Hamuoni kwamba mnadondosha pointi za mapema?
Sasa unajua kuna utaratibu na kila jambo lina utaratibu wake. Kwa sisi tulikuwa tuna issue za usajili. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kwa wachezaji kuwaingiza kwenye system. Kwa hiyo ukichelewa kumuingiza mchezaji kwenye system, obviously lazima leseni itachelewa kutoka pia. Kwa hiyo hii mechi pia ilikuwa imekuja kwa haraka. TFF of course wamepambana sana, lazima tuseme hili kuhakikisha tunacheza leo, lakini mechi zingine zote ambazo zinafuata wachezaji wote watakuwa wameshapata vibali, washapata leseni na watacheza.
Kwa hiyo Isa, hili unakiri ni la kwenu nyinyi wenyewe kama timu. Hamna mamlaka inahusika kwenye hili.
Ni ngumu kuizungumzia kwa namna hiyo ambayo nataka niizungumzie. Kama ambavyo nilisema awali, kila kitu kina utaratibu wake na hili la usajili TFF ndo wana nafasi nzuri ya kulisimamia. Kwa hiyo siwezi kusema kama ni uzembe wetu sisi ama ni uzembe wa mamlaka, lakini kitu kikubwa na ambacho tunashukuru zaidi kwamba tumefanikiwa kucheza mchezo wetu wa kwanza. Hilo ndio kubwa zaidi sasa.
Mchezaji ambaye amewavuruga leo wa Simba Sports Club nani?
Hakuna Dede, hakuna. Hamna.
Kwa Simba hamna kitu, mchezaji wote aliwavuruga.
Hamna, ilikuwa kawaida sana.
Yaani Simba hamna kitu.
Ilikuwa kawaida sana Dede.
Mbuzi pole baba.
Asante, asante. Ilikuwa kawaida sana.
Haya bwana, jezi hiyo.
Shukrani.
Uelewe nawe.
Uzi upo.
Uelewe nawe.
Utapata. Kwanza mngoni lazima apate jezi. Ama ni ndimbo.
Uelewe nawe. Hatari.
Sisi si
Ndimbo.
Ama ni ndimbo lazima apate uzi.
Wakunyuma.